ZumaridiNews TV.
Ninayo furaha kubwa kuona kwamba anaendelea kuzaa watoto. Ainuliwe mfalme. Mama, ukizaa mtoto bora unajisifu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Zumaridi ni roho. Zumaridi ni nini? Zumaridi ni nini? Zumaridi ni nini? Mfalme Zumaridi ni roho. Atukuze mfalme Zumaridi. Hata tunakoelekea tunakwenda kupeleka roho, hatupeleki mwili, kwenda kukomboa roho. Tunakwenda kukomboa roho na tunapeleka nini? Roho. Mafundisho ya roho. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Hili jina ni jina kubwa, ni jina linalokwenda kuabudiwa, iwe isiwe, linakwenda kutukuzwa, linakwenda kuinamiwa, linakwenda kuabudiwa. Amina ya watumishi wa Mungu. Iwe isiwe, piga, ua, gala, gaza, jina la Zumaridi ni mwamba huyu hapa. Sema mimi na mwana mfalme. Tunajivunia Mungu wa kweli kuwa naye. Tunajivunia mwamba huyu hapa. Sema mimi na mwana mfalme. Yaliyotabiriwa leo tunayaona. Sasa yaliyotabiriwa leo tunayashuhudia kwa macho. Ujio wa roho hii iliyomo ndani ya Diana sasa ambayo tunaisubiria, siitabiriwa. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anaanza kwanza kumfilisi shetani. Anaondoa ile mamlaka yote ya kuwafanya wanadamu wasimwamini Mungu. Ile mfano. Anaifyonza ile mamlaka, anaiondoa hatua kwa hatua. Kisha akishafyonza ile mamlaka, dunia inakiangalia katika ulimwengu wa roho inamruhusu kutenda. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ni kuacha mabaya, kila mtu aache, ili tuje katika njia salama, tutetemeke jamani. Hata mambo haya mambo haya yaliyoko hapa tuche Mungu sasa hivi, utapata hata ile nguvu ya kutenda dhambi. Kwa haki, kwa haya ambayo tunayaona, utapata nguvu ya kufanya dhambi. Na mnaofanya dhambi si mna roho bana, si mna roho za tofali, si mna roho ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu mambo ni makubwa mno, hayajawahi tokea, hatujawahi kuyasikia kwenye masikio yetu, lakini leo mwaka huu na mwezi huu tunaanza kuyasikia na kuyaona. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo acha mabaya, utembee na hofu. Uwe kijana, wewe uliyeolewa, wewe hujaolewa, na dhambi sio uzinzi tu. Dhambi ni nyingi, vinywa vichafu, kukaa yani unaongea ongea vibaya, yani mambo ni mengi, njia ambazo zimpendezi Mungu. Atukuze mfalme. Hebu tugeuke. Tunatumiwa jumbe, tunaletewa na tunasikiliza. Chukua hatua. Atukuze mfalme. Chukua hatua, uiogope dhambi ili kwa sababu wewe unategemea kwenda kufanya kazi. Sasa utaendaje kufanya kazi ya Mungu endapo wewe una dhambi? Nani atakutuma? Mimi siwezi kukutuma. Utaendaje kufanya kazi? Chukua hatua kulingana na mazingira ambayo unayaona leo. Atukuze mfalme Zumaridi. Hawezi kufanya kazi bila kuwezeshwa. Na ili uwezeshwe, shika sheria na kanuni za Mungu, uzishike. Kinywa chako, roho yako, tabia mbaya, mambo mabaya yote kuyaacha. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kubali kuzaliwa kwa upya. Kubali kushuka chini ya mkono wa Mungu. Kubali kuzaliwa kwa upya. Yaani maana ya kuzaliwa ni kuiacha dunia huku unaitamani. Ya unaitaka, alafu Mungu anakuambia iache. Na maana ya kuiacha sio kufa. Maana ya kuiacha ni yale matendo mabaya.
Mfano, hapo ndipo utakapomuona Mungu. Mungu hakai sehemu chafu. Mimi basi mimi angekuja mimi ni mchafu, kazi yake ingekufa. Hakai kwenye giza. Kwenye giza ni makao ya Ibilisi. Ibilisi ni giza. Ndio maana kuzimu kuna giza. Wachawi wanavaa nguo nyeusi. Wanabeba mikuki meusi. Wanapaa gizani, hawapai mchana, wanapaa usiku. Vikao vya kichawi vinafanyika gizani. Atukuze mfano. Kwa hiyo ni giza. Kwa mwanadamu yeyote ambaye ana giza, giza ni shetani, ndio iko ndani yako. Sasa ili mwanga uje kwako, giza litoke, kubali kuzaliwa kwa upya. Nikodemo aliambiwa na Yesu, kama unataka kujua mambo yangu mimi, zaliwa kwa mara ya pili. Si ndivyo alivyoambiwa Nikodemo? Nikodemo alimfuata Yesu kwenda kuuliza habari njema za ufalme alionao Yesu Kristo. Kwamba Yesu alikuwa ana Mungu, alifanya mambo makubwa yakashangaza wanadamu. Kwa hiyo Nikodemo, kiongozi wa dini, akataka kutambua habari za Mungu ndani ya Kristo. Yesu alimwambia, kubali, zaliwa kwa mara ya pili, ndipo utakapouona ufalme wa Mungu. Atukuze mfalme. Kuzaliwa sio kurudi katika tumbo la mama, sio kuzaliwa kurudi afu uzaliwe tena, no. Kuacha ulimwengu, kuacha dunia, kunawa, kuigeukia mbingu unaikaribisha ndani ya roho yako. Unabeba Mungu ndani ya roho yako, hapo umezaliwa. Sema amina, haleluya. Mambo ya kidunia, mambo ya wizi, mambo ya ujambazi, mambo ya uongo, mambo ya ugomvi, mambo ya maneno yasiyopendeza Mungu, maneno ya kidunia ndani ya kinywa chako, uzinzi, leo gesti, kesho gesti, kesho gesti. Hayo yote ni ya shetani, hayo yote ni ya gizani. Kwa kama ni ya gizani, Mungu anakuambia kubali kuzaliwa upya ili mimi nisogee katikati yako. Naye anataka kuzaliwa upya. Shusha chini. Wengine hawajanyoosha, maana bado wanataka kuokoa mkono wa shetani. Atukuze mfalme Zumaridi. Kubali kuzaliwa. Dunia inapita. Okay? Dunia inapita. Tena inapita na wewe unapita. Ila Mungu hapiti. Yuko pale pale. Tukubali kuzaliwa kwa mara ya pili. Kubali tangu umeanza kufanya dhambi, nipe basi hela ulizozipata. Hata mimi mwenyewe sitendi dhambi na kuzidi. Nina Mungu, nalinda, najisikia. Wewe unayefanya dhambi, unanizidi nini mimi? Ambaye nimemtunzia Mungu mali zake zote. Naomba basi basikeli ulionunua kupitia dhambi zako. Naomba basikeli tu ya 70,000. Atukuze mfalme. Dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Exact. Mshahara wa dhambi ni mauti. Uking'ang'ania dhambi umeng'ang'ania kifo. Mimi nakwambia, dhambi inamfanya hata adui akupate, maana una giza lake. Ukipigwa kipande kinafika kwa sababu una giza la shetani ndani yako. Kama una nuru ya Mungu ndani yako, kipande kikija ile nuru inasukuma, hautapata madhara yoyote kwa sababu una nuru ndani yako. Apewe sifa mtawala, ainuliwe mfalme. Lakini ukikaribisha giza, shetani akirusha kipapai kinadakwa, kinaishi ndani yako, ni paralyze, maisha yanaenda mpara, yanapalama, magonjwa yanaanza kusumbua, watoto Familia yako inaanza kuharibika hivyo. Mara yeye ameugua mtoto, mara shetani yumo ndani ya familia. Atamshika huyo, atamshika huyo, atamshika huyo, utaona zidi kutoa tu hela zao zinaenda tu. Giza likitanda ndani yako, shetani anapata mlango wa kupita. Lakini mwanga au nuru ya Mungu ikiwa ndani yako, shetani anakuogopa. Mimi nawaitaka wachawi wa dunia nzima, njooni. Tena sio wachawi, shetani. Wachawi ni wadogo mno kwangu mimi. Mchawi. Mchawi kwangu mimi wala hawezi kuongelea hata kuwazia aje niroge mimi. Hata kuwazia hawezi. Maana akiwaza tu mimi namkuta na fimbo namtandika. Yeye tu kuniwazia mimi namkuta. Na niwazia wewe mimi. Kuwaza tu tayari bakora anapata. Shetani baba wao hawezi hapa. Angeweza, angeniweza kipindi kile, angenimaliza tu, angeniteketeza tu. Ningesinge tunarudi barabarani kiasi hiki. Maana alikuwa ameshaniweka kwenye target, akajua amenimaliza. Lakini nikapangua, nikapita kwa nguvu ya Mungu. Mungu wa majeshi akiwa ndani yako ndiye anayesimamia kila jambo, na yeye ndiye anaruhusu ili aje ushindi kwa Mungu. Anaruhusu kwamba anaruhusu hiki kitu kifanyike. Watu walicheka wakasema maisha huyu mama. Huyu mama ameisha jamani. Kwisha Zumaridi, kwisha. Yeye. Oyo, Zumaridi wenyewe mlipata shida kwenye high school, mlipata shida. Mlipata shida. Mlitukanwa, mliziakiwa, mlitema na mate. Mlipata shida. Wazee wa kanisa mlipata shida, lakini mko tu na nyinyi. Yuko kikazi huko, mnajitia moyo. Na yule mfalme. Sasa angalia. Tazama sasa hizi hali ya hewa. Wakati wa Mungu. Oh. Ndio maana unaona matendo makubwa haya yanatendeka. Anyule mfalme sasa hivi. Kwa hiyo kubali kuzaliwa. Amen. Kama mwanga umejaribiwa kwangu na kwako utakuja kujaribiwa. Umenielewa? Kama umejaribiwa mwanga kwangu mimi na ukakubali na ukaingia na ukazama. Kwa hiyo lazima na kwako utajaribiwa mwanga. Utajaribiwa. Maana mimi Mungu niko okay. Kwa atakuja kwa watoto sasa ambao wanakwenda kutenda, unakuja kujaribiwa. Ukikataa unarudi kwangu. Ndio maana naambiwa zaliwa. Amina, haleluya. Kubali kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Kubali kutoka kwenye bahari, yaani dunia. Kutoka duniani ni kutoka kwenye tabia. Kuokoka ni kubadilika, sio kuchinja. Nimeokoka na msaada na muamini Mungu wa Zumaridi. Unasema tu hivyo wakati tabia zako zile zile unazo. Zile zile za kipindi bado kwa mama Shindeke. Na sasa umeokolewa bado unakaa kwa Mashindeke, ile jina nimeokolewa. Tabia geuza. Kama una kinywa cha kinywa, kuna watu chiriku unamsikiliza kwenye simu unasema haleluya. Yaani mtu anaongea kama inabidi ulete simu kule ueleze mambo yako. Ana kinywa kama suku. Yale kwenye yale maneno mengi yapo mengine utaongea mabaya ambayo hapo Mungu tukufu. Ndio mfalme Ismaili. Kubali kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Uwe kama Nikodemo. Kuzaliwa kwa mara ya pili sio kubatizwa. Sio kubatizwa. Nishawaambia kubatizwa ni sawa na kupunguziwa bili tu ya maji ili usiende kuoga. Lakini hakuna utakaso wote unaofanyika kwako hapo. Eti nimezaliwa kwa mara ya pili, nilikuwa naitwa Amina, sasa nimeitwa Maria mama yake na Yesu. Kuzaliwa kwa mara ya pili sio kwenda kwenye bahari kubatizwa au kwenye kisima au kwenye mto.
Aje. Imekuwa hivyo. Yaani maji anafanya hivi, anafanya hivi, amekuwa mpya. Tayari ameshakuwa mtakatifu, msafi. Wewe. Yesu alibatiza. Alibatiza Yesu kwa maji. Si alikataa. Siwezi kubatiza kwa maji, mimi nabatiza kwa moto. Moto ni neno. Kinabatizwa roho. Kinachopeleka katika ufalme wa Mungu. Sema mimi na Bwana mfalme sema hivi. Ubatizo ni roho. Kinachoenda katika ufalme ni roho. Kinachokwenda kuunguza moto ni roho. Amina, haleluya. Sasa unaenda kuosha mwili. Kaburu, kaburu, mwetu Mariamu mama wa Yesu. Wakati wewe mchawi na uchawi wako uko ndani ya roho yako, wewe ni mzinzi professional by kuzimu. Mvunja ndoa za watu. Roho imejaa huo uchafu roho, alafu nakwenda kuoshwa mwili, alafu na umekuwa Maria mama wa Yesu, wakati uchafu uko ndani ya roho. Haleluya, mfalme Israeli. Kuzaliwa kwa upya ni kuacha mabaya, na dhambi ya mwanadamu inakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Inakaa ndani ya nini? Dhambi haikai kwenye nyama. Dhambi inakaa kwenye roho. Tabia ya mwanadamu iko ndani ya roho, sio ya mwili. Unapoambiwa zaliwa, Nikodemo alipoambiwa zaliwe, ina maana aliambiwa achane ile imani, akae kwa Yesu ale neno, kisha roho yake izaliwe ipate neno la kweli. Sema haleluya. Kwa na wewe ambaye umeng'ang'ania dhambi umekaa hapa, umeng'ang'ania angalia hii jamani, boyfriend wangu sasa ngoja ukaunguzwe moto wa milele utajua boyfriend wangu wala nani. Utakuangalia tu boyfriend wangu umenifanya mimi nimekuja kwenye moto. Kubali kuzaliwa kwa mara nyingine. Kubali kuvua dunia. Je, mbona sisi tulivua dunia tukiwa watoto wadogo? Mimi jamani, nimepungukia wapi? Mimi ndio hata sizeeki. Kwa sababu hata mashughuli yanawazeesha watu. Kila siku heka heka tuliuso, kila siku heka heka, heka heka. Lazima uzeeke kwa sababu heka heka ni nyingi. Say amen, hallelujah. Heka heka leo Shabani, leo mwanamboya, leo nani? Leo huyu, leo hiki. Kila siku nashughulikaga tu wewe, kila saa, yani kila siku, yani wewe ni kuangalia tu juu ya gari, yani kila style lazima utakela. Unashangaa unaitwa mama wakati ni binti mdogo. Unaitwa mama wakati unajua hata wagonjwa walioathirika wakienda kwenye semina zao wanaambiwa haya mambo. Mimi nawaambia, si kweli? Wanaambiwa haya mambo nayokuambia hapa kwamba acha hicho kitu. Wanaambiwa kabisa, wanaweka semina, wanaanza kuelekezwa. Wewe kila siku tu ngangabo ngabo ngangabo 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 ngangabo, unakuwa bibi kabla ya muda wako kuwa bibi. Uso leo ujikunje, kila siku uso hivyo. Kila siku tu linajikunja kunja kwa sababu ya utukufu. Anyule mfalme sema hivi. Sema amina Bwana mfalme. Nitamlaumu nani? Baba, mbona uzeeki? Shauri yako. Wewe umezeeka kwa sababu gani? Unazeeka kwa sababu jitazame sana, labda wewe ndio hivyo. Unahamia tu hoteli. Sema amina Bwana mfalme. Jituzeni. Sema amina. Kubali kuzaliwa. Kwa unashindaje kuzaliwa tu kuacha hata kazi? Kwani kana nini yako kadude? Kana nini yako kana nini? Kana nini? Kana nini yako kadude? Mungu tusaidie Baba. Kana nini yako? Hii nitazaliwa kwingine, lakini hapo kwa Mungu anisamehe, siwezi kuzaliwa hapo. Yaani Mungu ananiona kabisa. Kwenye uongo nitazaliwa.
Zaliwa, Mungu anitie nguvu, yeye ndiye alituumbia hivyo. Ainuliwe mfalme. Sema amina Bwana mfalme. Mgeukie jirani yako mwambie zaliwa mara ya pili. Mwambie asije kakukuta haya, zaliwa mara ya pili. Mwambie kubali zaliwa mara ya pili. Mwanga upokee. Jamani, atukuzwe mfalme. Tuna Mungu wa kweli. Mimi nasema jambo litokee. Mimi nikisema kitu kitakuja tu. Hata kama ni mwaka, mtakana kinakuja hicho. Baba alisema hiki kitu. Sasa aliongea madhabahu. Sasa wewe mama mzinzi, yakubali haya na ubadilike, kubali kuzaliwa mara ya pili, yatakukuta. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Kubali kuzaliwa kama Nikodemo. Giza lisiwepo ndani yako. Atukuze mfalme. Giza lisiwepo wapi? Ndani yako. Kubali uzaliwe mara ya pili, sio kubatizwa kwa maji. Wewe unabatizwa kwa maji unaendelea kuroga. Unasema kwamba eti mimi nimezaliwa mara ya pili naitwa Maria mama wa Yesu. Huku usiku unawanga. Usiku hiyo umetoka kubatizwa unapiga simu boyfriend. Tukutane sehemu fulani. Nimeshamaliza shughuli zao za ubatizo za nini za nimemaliza, nimeshakata keki, nimemaliza, tukutane sehemu fulani. Alafu unasema umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa ni wewe ulipokee neno, ulikubali, likabadilishe roho yako. Likabadilisha nini? Roho. Ipokee neno. Mungu wewe kama wewe huwezi ukaacha dhambi. Bali dhambi ni nguvu. Amina. Dhambi ni nini? Ni nguvu. Dhambi ni nguvu ya shetani ndani ya mwanadamu. Kwa ukilipokea neno ukalikubali, ukilikubali ile neno, ile nguvu ya neno inaenda kukubadilisha. Kama jinsi mwanadamu anapokuwa amefungwa na wachawi, ugonjwa fulani, halafu akaja akatamkiwa neno wakati anaamini kwamba naamini na kwenda kufunguliwa, naamini naenda kutoka katika kifungo hichi nikitamkiwa. Kweli ukija ukatamkiwa, lile neno linaenda na nguvu, linakwenda kutoa ile nguvu ile kufunga, inakuacha huru, wewe unakuwa mzima wa afya. Haleluya, mfalme Swahili. Unapona, lakini ulifungwa na shetani. Ulilogwa, lakini ule uchawi ambao umelogwa wewe unakuja kutamkiwa, inakuja nguvu nyingine sasa ya mkono wa kulia, iliyokufunga ni ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo ikija ile nguvu ya mkono wa kulia inakufungua, kwa sababu umekubali, umekubali kama nimekubali na nimeamini. Lakini kama una mashaka hauwezi kufunguliwa. Unaona, nimeamini na nimekubali, unafunguliwa, unaachwa huru. Atukuzwe mfalme. Tunaona sisi kama mfano wa Diana hapa. Jinsi alivyokuwa anapoteza watoto mpaka 7, wanakufa, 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 wanakufa. Ile ni nguvu. Ile ni nguvu ya shetani iliyokuwa imemshika na alikuwa hawezi kujinasua pale hata siku moja. Watoto wanakufa mpaka watoto 7 wanakufa. Ile ni nguvu iliyomfunga kwamba hakuna kunyonyesha wewe. Umetamka hivyo. Hauzai wala unyonyeshi. Ni nguvu hiyo ambayo imetamkwa na ikasindikiziwa na nguvu ya giza. Atukuze mfalme. Sasa anakuja sasa Mungu Baba, ukiamini na ukasadiki, wewe unazaa, ninakufungua na unaenda kuzaa. Ndio tayari sasa unapoona. Umeona? Alikuwa akipata mimba, anapata hiki, anapata hiki, anapata hiki, anapata hiki. Sasa hivi hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hospitali hakuna cha moyo mpana, kapigwa vipimo vyote ni mzima. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Nguvu. Kwa hiyo ile nguvu hautakiwi kuwa na mashaka. Inakuondoa kwenye ile shida, unatoka, inabaki simulizi nilikuwa na shida hii. Atukuze mfalme Zumaridi. Atukuze Mungu chini ya jua. Ni nini? Nguvu. Kwa hata dhambi, dhambi ni nguvu. Sana mtu Ambaye anakunywa sana pombe, lakini yeye anakunywa pombe mpaka anauza vitu ndani na familia yake, hata hela aachi matumizi, aenda kunywa pombe mpaka nafikia hatua anakaa kwenye bia, anaenda kwenye gongo, nafikia hatua analala kule kule. Ile ni nguvu ambayo inampelekesha, nguvu ya giza. Akija upande wa Mungu akaamini, akasadiki, akaamini, akatulia, asiye na mashaka mashaka, na atakachoambiwa akubaliane nacho. Vunja, toa sadaka, kuvunja natoa. Vunja hapa mtumishi, vunja. Ile nguvu ya ulevi inanyofolewa. Kila mzee akuti hapo na kulewa mpaka anajikojolea. Waone vile wazee wa kanisa sasa hizi ulikuwa unalewa mpaka na bebo unaweka kwenye buti za gari. Mzee Akuti huyu alikuwa anakunywa pombe mpaka anaweka kwenye buti, anajikuta kwa igogo. Kwa hiyo alikuwa amefungwa na nguvu fulani ya hiyo roho ya pombe. Lakini leo angalia, ile nguvu imetolewa. Imetolewa, amebaki huru. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hata yule bibi yule leo hayumo kanisani, yule bibi wa mama Giresi yule si miaka na miaka karibu 30 anakunywa pombe. Akinywa pombe mtaa mzima anawagongea na watukana machozi kwa yangu. Hawalali mtaa, yaani mtaa haulali. Anasema hamwezi nyinyi kulala, mimi niko nje. Tuamkeni wote tukae hapa nje. Anapiga milango, anapiga yaani majirani. Anawasumbua, wanashtaki mpaka akazoeleka kwa mabalozi. Lakini kwa sababu alikuwa ni nini? Nguvu. Leo watoto wake hawaamini kama pombe kaacha. Lakini maombi ya siku hii moja, kanenepa, kapendeza, kawa na mzuri yule bibi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hata dhambi, shetani anamfunga mwanadamu, anampa madhambi, anamfunga mwanadamu, anampa magonjwa, anampa nini? Hata dhambi ni nguvu. Kwa ukilikubali neno, ukalipokea, ukaamini na ukamlilia Baba, nitolee katika hii, nitolee hii, mimi siwezi, mimi nina kaulevi haka. Kaulevi kangu mimi ni haka, njaa yangu mimi ni hapa tu, yaani siwezi kuishi bila mtu. Naona nitolee, roho yako inakuwa inalia huku, Mungu anatoa ile nguvu, inatoka kupitia neno unalokula, unapewa, unakuja, unakuwa na maisha mengine. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tukubali kuzaliwa, tumdai Mungu. Baba, mimi nataka mwanga wako uingie ndani yangu, nataka nikutumikie. Hili agano sio kanisa hapa, hili sio kanisa, hii ni imani mpya Mungu ameishusha ili ipelekwe katika mataifa yote, watu wakapewe habari njema za ufalme wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Matamko yanatimia ukiamini. Kwa hata kama wewe ni mlevi, unapewa tamko lina nguvu, linakuja tamko la nguvu, lipokee, liamini na ulitendee kazi, utaona. Zumaridi ni neno, Mungu ni neno. Atukuze mfalme. Kwa hiyo hata dhambi ukitamkiwa kwamba acha dhambi, lile neno linakuja na nguvu, lakini ukipokea kwa mashaka, ile dhambi utaiendeleza. Sasa huwezi kwenda kufanya kazi ya Mungu ukiwa na dhambi. Utaenda kuwapa dhambi wale unaowakusanya, utawapa dhambi zako, utazibeba. Na Zumaridi hawezi kukubali, anakwenda kutakasa dunia tena hapo watu wapewe dhambi. Takasika. Mfalme. Sema amina wana mfalme. Kubalini tuzaliwe mpaka vinywa vizaliwe. Atukuze mfalme. Mpaka maneno kwenye vinywa vyetu yazaliwe. Yale maneno ya asina na nini, yale ya kidunia yale yatoke. Tuwe na neno, tuwe na maneno ya kimungu ndani yetu. Hata tunakutana na watu wa mataifa, tunakuwa na busara fulani ya kuongea. Sio unaongea kama mtu ambaye hujui neno la Mungu. Apewe sifa mtawala. Mwanga ukija kwako hataki kupigwa giza. Hataki kija kwako umulike, umulike na ukubali kumulika. Atukuze mfalme Zumaridi. Huyu Mungu lazima dunia ikamjue. Lazima ulimwengu tuliyoyaona ni mengi mno. Tuliyoyashuhudia kwa Mungu wa Zumaridi hayasimliki. Hayasimliki, ni mengi mno, huwezi Kuanza kuyaongea. Wewe tu mwenyewe umeshaona mangapi? Hata na usingizi wako mwenyewe umeona mangapi? Sasa kwa huyu ni Mungu, tunatakiwa tumpeleke watu mpaka wanasema jina la Yesu, la Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu nishakuwa jalala kabisa. Alafu leo Mungu tena arudi kwa jina hilo ambalo limechafuka kiasi hicho, kwamba arudi kukomboa dunia kwa jina hilo ambalo shetani anaitumia. Atukuze mfano. Nitarudi kwa jina jipya. Si imeandikwa? Nitarudi kwa jina jipya. Sio hilo lipya. Kinachorudi ni roho inavaa mwili. Ile roho ikishavaa mwili inakuja kwa jina lingine. Leo tuna Mama Samia, kitu kama Magufuli. Lakini tuna Mama Samia leo ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana mamlaka yake. Lakini alikuwepo Magufuli, akawepo Mkapa, akawepo Kikwete, akawepo nani huyu? Mwinyi, akawepo Nyerere. Unaona? Lakini kila aliyesimama kushika nchi alikuwa na utendaji wake wa kazi. Hakufananisha. Na Mungu ndivyo ilivyo. Anapoinua mtu anakuwa na utendaji wake mpya wa kazi na jina linakuwa lingine. Sema amina mwana mfalme. Linakuwa lingine. Sasa uking'ang'ania ile jina unang'ang'ania liturujia hiyo. Historia, unang'ang'ania historia za watu ambao wameshakamaliza hata wajue hata sura zao. Matokeo yake anakuja mtu anachukua jina, anabandika, aenda kwa mganga wa kienyeji au Freemason, anachukua manuva yake pale, anakuja Jesus Christ. Kachukua jina amevaa. Alafu anakuja Jesus, anaanza kuhubiri Jesus. Lakini amevaa kitu kingine, ana kitu kingine na anakijua kwamba ana uchawi. Anajua na nini? Ana uchawi. Anachukua jina anavaa. Kwa sababu ile jina wanadamu wote wanafanyaje? Wanaliamini. Lakini mnapelekwa watu wote wapi? Kuzimu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Muwe na maumivu nyinyi ambao mmepokea kweli. Muwe na uchungu nyinyi ambao mmepokea kweli. Muwe na maumivu. Kwa hiyo wewe ambao umeijua kweli ya Mungu wa Zumaridi, naomba usimame, acha dhambi. Sawa watumishi wa Mungu? Hebu acheni dhambi tukapate kuokoa hizo roho. Ainuliwe mfalme. Tukae kabisa kwenye roho, kwenye uwepo, tukae tukijua kwamba ipo siku tutavua mwili huu. Tutaenda wapi tukivua mwili? Hatuna sehemu ya kwenda. Tusiposimama ni moto. Wewe ukienda kwenye moto wa sauna, unakaa kwenye sauna unasema hivi hivi. Unakaa mle huku unauliza, huu ni mvuke tu tunachomwa hapa tutengeneze ngozi. Hivi sasa huu ni mvuke ndio unachunguza kiasi hiki. Mvuke tu. Lakini tunachomeka kiasi hiki na ni mvuke na ni dakika 5. Dakika 5, dakika 10 mtu amekimbia mle. Kakimbia. Anatoka anakimbia anapiga kelele. Dakika 5 au 10. Sasa leo kwenye moto unajua ukikaa mle unaanza kufikiria ule moto sasa. Huu ni mvuke tunaungua hivi. Mvuke tu. Tunaungua kiasi hiki, tunatengeneza ngozi zetu ziwe nzuri. Lakini unamwagika jasho, inamwagika, yatiririka maji. Sasa je, moto na ambao haukomi, na sio moto wa duniani, moto wa mbingu ni zaidi ya dunia. Na lazima nafsi itaonja nini? Mauti. Nafsi, hakuna mtu mwenye kukwepa kifo. Mimi sifi. Wewe Mungu, wewe nini, wewe Mungu utaniambia nini, wewe Mungu, wewe mimi wewe. Hakuna afi mtu hapa. Nani alishaambia Mungu wa mimi sifi? Kifo kikija kimekuja na hutokikimbia. Na matokeo ya kifo ni moto au kusifu na kuabudu. Tukubali giza litoke ndani yetu ili nuru ikae ndani yetu. Amina, tumisha Mungu. Tukubali giza litoke ndani yetu ili nuru ikae ndani yetu, ili twende tukaangazie mataifa, tukawapelekee nuru tuliyoipokea. Atukuze Baba yetu Zumaridi. Na ndiyo watumishi wa Mungu. Hii ni imani ya ajabu sana. Ni imani ambayo inatikisa ulimwengu.
Anaanza kuifuatilia. Anajitahidi kutoa kafara ili kusudi atoe yule mtoto. Tena kutoa kafara kusudi atoe yule mtoto na mtoto atoki. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Mpaka tukieleweke. Sasa unategemea nini? Kama dunia nzima Jesus. Kama dunia nzima waganga. Dunia nzima wanaabudu mamizimu. Kwa hiyo kwa nini Mungu asije kuikunja dunia? Lazima dunia irudi katika mkono wa Mungu uliye salama, na watu waache dhambi wote. Na wataacha. Na watafanyaje? Na wataacha. Sisi kwanza tuache. Tuache ili tuwafanye waache. Nguvu ambayo itakaa ndani yetu ikawafanye waache. Kwanza wewe ndio ufanyeje? Wewe kwanza acha. Zaliwa, kubali kuzaliwa kwa mara ya pili. Pepo umekuvumia wewe. Umebeba kitu cha ajabu. Kubali upepo uvume kwako. Kubali. Ili upepo ukivuma kwako na wewe ukapate kuvuma kwao. Kwa wale utakwenda kuwapelekea neno la Mungu wa kweli. Sio kusoma. Mungu anasomea. Ni chuo cha Biblia, unaenda kumsomea Mungu, unafika na Mathayo akafanya fanya hivi na wewe unasomea. Mathayo akafanya fanya hivi. Luka alifanya Luka unachukua na beba, afu unakuja. Mathayo alifanya umeachukua kwa mtu, na unaleta tena. Si ndio maana watu ni kufa tu, ni kufa tu, ni jehanamu tu, ni kuzimu tu, ni kuzimu tu, ni kuzimu tu. Kwa sababu hawana kweli. Ndio maana makanisani misiba haishi. Shetani anawadaka watu kilaini, anawachukua kirahisi kwa sababu hawana neno. Au unasema watu wa Mungu? Hivi mimi kanisani kuna misiba ya kudumu? Kwa hivi mshakajiuliza, kwa nini kanisani hamna yale mamisiba yale mengi mengi yale? Kuna ajali huko? Jamani, hapa tuko zaidi ya 2000, zaidi ya 1000 na kitu hapa. Tukija wote kwenye masherehe, tunafika harufu na uchafu. Lakini angalia, na kuna ajali huko. Watoto wetu wakija, watoto wote wa vijijini hao tulionao wanazidi shule ya msingi. Watoto ni wengi, 1000 na shule ya msingi watoto wa hapa kanisani. Kwa akileta watoto wake wote kanisani hapa, watoto wanagonga 1000 na uchafu. Lakini angalia watoto 1000 na kitu kila siku hapo. Kila siku hapo. Jamani, watoto wa Zumaridi wanalaza hapo. Mtoto eti alazwe, wa huyu Zumaridi alazwe tena eti yuko hoi bintabani. Hoi ile hoi hoi wapi? Na watoto wako wengi ndani. Wazazi hawa hapa wapi? Kipindi hamjamjua Mungu Zumaridi kila saa mwananchi wapi? Seketule unapeleka mtoto watoto watatu wanne wapi? Wapi? Watumishi wa Mungu, hili ni agano la Mungu wa ajabu sana. Tuna Mungu ambaye siwezi kumuelezea. Wewe unapanda gari kila siku, wewe unafika tu kwako wewe kila siku. Unapanda bodaboda kila siku, wewe tu kwako unafika. Lakini angalia watu wanapofia njiani. Wanakufa njiani kila leo. Kila leo ajali njiani, wanakatika miguu, wanaenda kuwekea miguu mavyuma. Kila siku mitaani, barabarani ni maajali, ni maajali, ni maajali. Wewe kwa nini zinakukosa kosa? Tulishaka kwenda kwenye msiba gani mkanisani, mtu kapata ajali wa Zumaridi, tukaenda kumzika. Jamani, ipo tangu umeokoka wewe. Nani alipata mama ya kuti ndio hawa ndio wa miaka mingi makonkoti hapa. Wana miaka 14 kwenye imani hii. Hii mama ya kuti tangu umeokolewa mwaka 2010 imani inaanza kufunguliwa. Mama kuti kwa wewe ushawahi kuona hicho kitu? Kama kuna mtu kapata ajali, amevunjika labda ni mguu katoka au labda amemwagika ubongo, tunaenda kuzika. Una miaka mingapi kanisani leo?
Tukitoka tunasahau kwenda magari, tunafika salama. 14 maji. Na sio kwamba tuzipati, zinatukosa nini? Kosa kosa. Kwa sababu tumetamkiwa uzima na ulinzi, na mikono ya ulinzi tunapewa kila mwezi, tunapewa mikono ya ulinzi, tunaombewa ulinzi. Kwa hiyo ajali zikija hazituumizi, zinatukwangua tu hivi, hatuumii. Mwambie jirani yako, zaliwa kwa mara ya pili, usije mwanga ukakutoa. Hautaki mwanga kukuta uchafu humu. Mwambie zaliwa kwa mara ya pili, zaliwa kwa mara ya pili. Huyu ni Mungu wa kweli, hataki mchezo wala mzaha. Mwabudu katika roho na kweli, ili nguvu ikae ndani yako, tuipeleke mataifa na mataifa, tukawakomboe wasioijua imani ya kweli. Basi anza wewe kukombolewa, anza wewe kukombolewa, pia ukakomboe wengine. Hapo ndipo utakapomuona Mungu akikaa ndani yako. Zumaridi akikaa ndani yako. Amen. Pigie makofi Zumaridi. Sema.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.